Hii hotline, hii ni hotline. Nimetoa hiki kiswa mara nyingi mara nyingi, lakini upenda kukikariri, hasa kitupe imani ya kuwa tajiri moya alipatikana na dhiki, na ndio hali ya wengi wakipatikana na dhiki wa namna hii. Matajiri wengi wakipatikana na dhiki wa hali namna hii. Hapa nakuonesha tofauti ya tajiri na maskini. Tajiri alipopatikana na dhiki, nende kazini, nitazidishwa stress. Nende wa piga gari moto kama Mombasa, nende zangu Leta House. Hela Leta House yuko kuangalia wanawake waziwazi, nikuondosha dhiki, nikuzidishia madhambi. Haya, kenda Leta House, mekaa wana dhiki hazitui. Bado mimi niko hapa hapa Mombasa, huiona hii Mombasa, manake huiona kitwa yu maguu tini. Sasa la kufanya wate leo nipige raundi na gari yangu mpaka Malindi, kisha tarudi, nitakuwa jioni, nitaingia nyumbani mpumzike, siku imepita. Wewe utafuta namna ya kuondosha dhiki, kapiga gari, twende. Amekwenda kifika Msabaha pale au Kilifi, wakati wa swala tayari, swala imeadhiniwa, kana nitaswali mbele. Fika kwenye msikiti namna hii, akasimama akaweka gari kando, akasema ngoja nswali. Akaingia kuswali, kiingia msikitini hakuna yoyote, kuna mtu maskini yuwaswali, amesujudu, yuwalia, yuwalia kwenye sijida kweli kweli, yuwalia kulia kisawasawa. Ule bwana akiingia msikitini, huyu nani hulia namna hii? Mefiliwa huyu au nini? Kanena mwanzo mimi, akasema mwanzo mimi sitoswali mpaka nimsikie huyu lipi limfanyalo, manake mimi nimesahau dhiki zangu kwa kumwona huyu miskini dhiki alionayo ya kulia. Yule bwana akamngojea yule bwana akaswali mpaka alipomaliza, akipiga salamu yule bwana akaja, salamu alaykum, salamu wa barakatuh, vipi hali? Alhamdulillah, mzima mzima. Una nini? Maisha tu. Yana nini? Watoto wamefukuzwa skuli na sina fee, kwa hiyo nimekuja kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala anitolee na mimi ndia. Muona kilio alipokipeka, hakwenda chini ya gavana, hakwenda chini ya seneta, hakwenda chini ya tajiri fulani, amekuja kwa mahala ndipo, amegonga ndipo. Ule bwana akamuuliza, kwani fees ni ngapi? Akamwambia 20,000. Ule bwana akatia mkono mfukoni, kazihesabu pa pa pa, 20 hizi shika. Alhamdulillah, asante, lakal hamdu ya Rabb. Ule bwana akatoa kadi akamwambia, hii ni business card yangu na hii tini ndio hotline yangu, ukiwa na shida yoyote nipigie. Ule bwana akaiangalia ile kadi kisha akamwambia ule bwana, asante, Mungu akubariki. Mbona wanregeshea? Akamwambia hakuna hotline kama hii. Wewe umetoka wapi? Akamwambia mimi nimetoka Mombasa. Umeona? Mimi takuya hapa hapa msikitini. Mungu atakutoa wewe utokako. Kwa sababu ukinipa mimi hini nitakutegemea wewe, sio mtegemea tena nani? Allah. Leo waulize, kuna watu kwambia bwana angalia bwana, tena kutolea kadi akakwambia angalia watu nilionao mimi, sifanye matezo na mimi naweza kupoteza. Mimi nina vigogo kweli kweli. Hamtaji Mungu hata katika mmoja hapo atakao kuwataja. Yeye akishakuwa na kadi ya mkubwa wa polisi, sijui waziri wa defense, sijui nani, ajiona ana kila kitu, lakini hajui kwamba kuwa na Allah ndo kuwa na kila kitu. Lakini hatumtegemei. Yule bwana akapata shock. Wewe nipigie bwana, amwambia la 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 la. Na ndio matajiri wengi na wakubwa wengi. Wewe mwanasiasa yote mfuate, mwambie nipe namba yako ya simu, atakupa, lakini mpigie leo, angalia atakushikia. Hakushiki. Lakini piga namba hii ndo utawadhe pale, sujudu raka mbili tu uangalie majibu atakavyokuja. Barkia, telegram chap chap kutoka kwa Mwenyezi Mungu. We fulani nenda mahala fulani, we una dhiki, nenda Leta House, toka Leta House nenda Malindi, simama mahala fulani, ingia msikitini, mkidhie mja wetu wa haja zake. Subhanallah, subhanallah. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su. A ilahum ma'a Allah la ilaha illa Allah. Laysa laha min duni llahi Kashifa. Imam Ahmad bin Hanbal safari moya.